Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi usiku huu. Karibu sana. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Uwiti. Tuanze kule Chesogoch. Mapema leo misa ya wafu 31 ilifanyika katika eneo la Chesogoch, kaunti ya Elgeiyo Marakwet, wakati mazishi pamoja ya waathiriwa 31 wa maporomoko ya ardhi ya Marakwet Mashariki yalipofanyika. Familia na marafiki walikusanyika kuaga wapendwa wao waliopoteza maisha kwenye maporomoko hayo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Sauti za kwikwi na majonzi zilianikiza wakati waombolezaji walipoaga wapendwa wao. Viongozi wa kidini walitoa sala na baraka wakijaribu kufariji familia zilizotawanyishwa na majonzi.
Rescue this entire government. It is even prudent that we evict or mean compulsory eviction or compulsory relocation for those who are along the river banks, those who are within the water source, watu wote watolewe.
Nairobi na ile imechangwa kwa nini ya county, yote iko kwa account. Baada ya hii tutakutana ndio tusaidie nayo families wale walipata shida.
Ambao wameathirika watasaidiwa. For every family who lost their loved ones, wanapewa 200,000 ya kujisaidia kwa maisha yao. So every family wanapewa 200,000 na pesa tayari iko tayari, watasema vile wanatumiwa, na tunataka tuhakikishe mwenye anatumiwa ni a real family representative ya wale ambao wamefiwa.
Viongozi wa serikali wakiwemo wanasiasa walikuwepo na kutoa rambirambi, wito ukitolewa kwa wakazi kuhamia katika nyanda za chini na maeneo salama. Wakati huo huo, baadhi wakatilia mkazo swala la msamaha na kuzima kabisa wizi wa mifugo katika bonde la Kerio.
Hatutarudi nyuma, hatutakubalia anyone arudi tena akuwe na bunduki. Na tumesema ya kwamba haijalishi uko wapi. Serikali ya Kenya zamani ilikuwa inakujua na inakuja inapiga wamama, inapiga wazee, inapiga kila mtu ati anatafuta bunduki. Siku hizi tunatumia intelligence.
Serikali imeahidi kutoa msaada kwa familia hizo ili zipate haki zao. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Elgeiyo Marakwet. Hili ndilo eneo mahususi ambapo mto ulibadili mkondo wake na kusababisha maangamizi na uharibifu. Mamia wamesalia bila makazi, huku mifugo wakitokomea kwa njia ya kutatanisha. Wazee wa eneo hili wanasema sasa eneo hili la kijiografia si salama.
Bila shaka tuelekee kule Kakamega wakati